Lakini kwa sasa kama kawaida, siku yetu ya Jumanne huwa tuna makala ya mwanamke bomba, na hii leo ni kwamba Sarah Meitamei Nyambura amechangia kuzuia hasara ya mafuriko katika mji wa Narok kufuatia juhudi zake za kuhifadhi mazingira. Kupitia mradi wake anaofanya kando ya mto Enkare huko Narok, mama huyo amesaidia kunadhifisha mji wa Narok kando na kuajiri vijana wa mitaani pamoja na wajane. Hii leo basi ndiye tunayemvisha taji la mwanamke bomba.
Kwa majina naitwa Sarah Nyambura Meitamei. Mi ni mkaaji wa hapa Narok. Mimi huwa nilipenda mazingira sana. Nilikaa eneo ambazo zinanyesha sana. Nilipoona ile janga inakumba hapa Narok, nikaona kiangazi inakuwa mingi sana. Na kwa ajili tulikuwa tumefunzwa kuhusu mazingira. Mazingira itaweza fanya nchi ibadilike. Ukute nchi ilikuwa kavu, imekuwa nchi yenye mvua mingi na chakula mingi. Hiyo ndio kitu ambayo ilinivutia kwa kuanza hii kazi. Zile miti napanda hapa, napanda miti ya matunda, nahimiza watu kupanda miti ya matunda sana kwa sababu pia ni chakula. Napanda miti ya msituni, ya kienyeji, miti ya kawaida. Pia maua huwa tunafanya sana kwa sababu pia huwezi ishi boma bila maua. Mtaa unarembeka kwa ajili ya maua. Mchanga una umuhimu wake sana, maana mchanga mingi yenye inaletwa na mvua huwa inatokana huko milimani, inatoka huko upande wa Mau, inakuja ikiwa imeletwa na mto, kwa hivyo inakujanga inasongomana hapa. Sasa napata mchanga mzuri ya kukuza hizi mimea. Katika hapa Narok nimekaa miaka 4 tangu nianzishe huu mradi hapa. Mradi unaitwa Orgilai Tree Nursery. Nimeufanya kwa muda wa miaka 4, ingawa kabla ya hiyo nilikuwa nimefanya miaka mingi iliyopita kama miaka 18. Hapa huwa naajiri watu wengi wakati ule kazi iko mzuri, maana wakati wa kuweka hii mchanga makatasi inahitaji watu wengi, lakini sikosi watu kama 5, 6 huwa nafanya nao, lakini wakati ule napeana kibarua naweka hata vijana 20.
Kazi hii inatusaidia sana, maana hapa ndipo tunapopata school fees, tunapata mavazi, chakula, mahitaji yote ya kila wakati ndio tunapata katika kazi hii.
Mimi huwa sisemi nina watoto 6, mbali huwa Mungu ananipatia watoto wengi na wengi. Nimeajiri hawa watoto wangu. Kama sasa ukiangalia hawa wasichana unaona hapa. Hawa wasichana ni watu, huyu amefanya degree, hajafanikiwa kupata kazi. Ni vyema sana hata hao watu wenye wanafanya madigrii wasiseme hakuna kazi, ili kwa sababu hata hii ni kazi kama kazi zile zingine zote. Pia wamama wa kanisa nimewafunza hii kazi, mazingira yao wameiweka vizuri, wamepanda maua kwa boma zao, wamepanda mite kwa kanisa. Vijana wa mitaa, kwanza hii kazi imebadilisha pakubwa sana. Aidha inakuwa wazazi hawajiwezi, wengine wao ni mayatima, wengine wao walifukuzwa nyumbani kwa sababu ya mambo tofauti tofauti yale mnaelewa. Lakini sasa kulingana na vile niliwavutia kwa hii kazi, wanapata school fees, wanapata vitabu, wanapata vitu za kurudi shule. Nashukuru sana kwanza serikali ya Narok kwa sababu imechukulia hili jambo likiwa jambo la maana sana. Kitu ya kwanza walijali sana hii kazi yangu walipokuwa wanaona vile mafuriko yananikumba hapa, ninateswa na mafuriko sana, vitu zinaharibiwa, wakaamua kutengeneza hii mitaro. Tunatumai serikali haitakosa shamba ingine kubwa kutupatia tuweze kuunga vijana mikono. Kwa hivyo tutakuwa watu wamejaribu kubadilisha mazingira na rate kubwa sana. Dunia kubwa ni kubadilisha mazingira. Huwa watu wengi wanakuja kwa sababu mmezoeana kama customer. Anakuja anakuambia, hey mama, mvua imenyesha saa hizi na sina pesa na nimechimba mashimo na bado sijapata pesa ya kununua mite. Naomba unipatie miti niende nipande, nitakulipa. Huyo mtu akienda anaenda kabisa. Miti ikienda ikuliwa na mbuzi ama na ng'ombe, huyo mtu hawezi kubali kukulipa. Ingawa wengine wanalipa, lakini wengine wanakuwa hawalipi. Unakuta hata mtu anakopa vitu kama hizi, na kwa sababu ni customer huwezi mzuia. Anakuja tu anakuelezea, na ni kweli unaona mvua imenyesha. Mvua ikikatika atapanda na nini? Kabla sasa urudi kuvurutana na huyo mtu akulipe, inakuwa ni kazi ngumu. Enyewe kwa kweli siwezi weza kubadilisha, maana hii kazi yangu, roho yangu yote iko kwa hii kazi. Ni kazi mzuri na ni kazi inavutia na ni kazi inapendeza. Ukiangalia vijana hata wamama na wazee wote wanakuja hapa, huwa wanafurahia hapa. Sasa ukiangalia kitu, hakuna kitu ya kufanya nibadilishe, kwa sababu watu wengi huwa wanapenda na wanavutiwa na hii kazi sana. Kwa hivyo mimi sina haya kushinda nikibadilisha.